Tugeukie sasa matumizi ya nishati mbadala katika shughuli za kiuchumi ambayo yamevutia uwekezaji wa makampuni mbalimbali katika sekta hiyo. Sasa mwandishi wetu Gloria Michael ametembelea moja ya kiwanda cha mfano wa kubadili gesi asilia kuwa kimiminika katika eneo la Portovaya nchini Urusi, na hii hapa ni taarifa yake.
Ongezeko la mahitaji ya gesi hii kimiminika ndiyo iliyosababishwa kuanzishwa kwa kiwanda hiki ambacho hii leo tumepata fursa ya kutembelea na kuona namna gani ufanyaji kazi pamoja na teknolojia inayozalishwa ndani ya nchi ya Russia ikitumika katika kuzalisha, kuhifadhi pamoja na kusambaza gesi. Ni katika ghuba ya Ufini ambapo kiwanda cha LNG Portovaya ambacho kinageuza gesi kuwa kimiminika kipo katika eneo hili. Kuongezeka kwa mahitaji ya gesi katika mji wa St Petersburg ndio yaliyochagizwa kuanzishwa kwa kiwanda hiki cha kubadili gesi asilia kuwa gesi kimiminika cha Gazprom Portovaya, lakini hasa zikitumika kwa ajili ya kuendeshea mitambo pamoja na magari. Dar es Salaam ina wakazi zaidi ya milioni 5 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka jana. Ni kwa namna gani ongezeko hili la watu katika mji kama Dar es Salaam litachagiza uanzishwaji wa viwanda vya kusindika gesi asilia kuwa gesi kimiminika? Kutoka Ghuba ya Ufini, Gloria Michael, TBC.
Asante sana Gloria Michael.